Jarufu, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kuna muda inatakiwa tuishi. Sawa? Tafuta pesa lakini usisahau kuwa unatakiwa uishi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Vijana wengi tuko bize kutafuta pesa mpaka tunasahau kuwa tunatakiwa tuishi hiyo pesa tunayoitafuta. Wewe sasa hivi utakuwa unahangaika muda wote unaomaliza kwenye kutafuta hela. Unajikuta umezeeka. Baada ya kuzeeka, pesa ulizozitafuta ukiwa kijana unaanza kuzitumia kwenye kujitibia magonjwa ya uzeeni. Ujala pesa yako, si ni ujinga huo?
Ah, ni kweli unachokisema. Lakini si unajua mimi sijazoea kutoka mazingira haya kabisa, mimi mtu wa ndani tu.
Jarufu, lazima uwe hujazoea kitu ili ukizoee. Kama mtoto vile anazaliwa akiwa hawezi kutembea, anaanza kujifunza kukaa, anajifunza kutambaa, mwisho wa siku anasimama dede, anatembea. Kwa hiyo hata wewe kitu unakuwa hujakizoea, unajifunza, unakizoea, yanakuwa maisha yako. Alafu sio lazima kuja baa tu. Sometimes unaenda hata beach huko kwenye maswimming, unaogelea na watoto wazuri, unaenjoy maisha bro. Ujue umri wa kuishi ni mfupi.
Kwa sababu upo mwalimu wangu, itakuwa hakuna shida. Utanifunza vitu vingi yani.
Mama la mama wewe. Sasa angalia michoresho watu.
Nini? Unataka nikubusu au kuna mwanamke wako hapa?
Wewe unafahamu biashara unayoifanya. Wewe unataka kila mtu ajue kama mimi ni mtu wa kununua wanawake au? Niambie.
Safi.
Naona una ugeni.
Ehe, huyu ni rafiki yangu anaitwa Lisa.
Habari zenu?
Salama.
Salama. Karibu Lisa.
Asante.
Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Jarufu. Jarufu anaitwa Suzi.
Mambo.
Poa.
Rafiki yangu.
Anaonekana mcheshi sana.
Na kama alivyotutambulisha Lisa, karibu.
Asante.
Agizeni vinywaji.
Dada. Mudumu. Njoo.
Lisa.
Unakunywa nini?
Savana.
Waiter.
Savana. Watoto wa kike wanapenda sana savana. Nani Lisa?
Mhudumu.
Mimi naanza na hii bwana.
Karibu.
Asante.
Karibu kae. Jisikie uko nyumbani. Jisikie huru kabisa.
Nimeshakaribia.
Sawa. Na kama unataka kitu kingine chochote kile cha kunywa, utapita hapa, utakuta kuna friji. Kuna juisi hapo, kuna soda na kuna wine. Kasoro kile kinywaji chako ambacho unachokipenda hakipo.
Usijali hata, nimeshatosheka hata hivyo.
Ah, sawa. Basi endelea kupumzika, acha mimi nikaoge kidogo.
Samahani. Sijui tungemalizana kabisa unipe hela yangu nikae nayo.
Hivi unanionaje kwani? Unaniona kama mtu tapeli au mtu ambaye ni magumashi?
Kivipi yani?
Kwa sababu unadai chako kabla hata hujafanya kazi yangu.
Mpaka nimefika hapa, maana yake niko tayari. Kwa hiyo ungenipa tu pesa yangu nikae nayo, ujiandae mambo mengine yaendelee.
Sawa, hamna shida katika hilo. Inaonekana tayari ushawahi kudhulumiwa eh?
Kaka, nafikiri hatuna nafasi ya kuendelea kuzungumza mengi kunihusu. Tungefanya kilichotuleta hapa.
Ah. Basi sawa. Nika namba yako.
Tumeshinga.
55,000.
Hiyo 5,000 ya kutolea au? Tayari nishakutumia.
Asante.
Haya. Basi sawa, pumzika.
Na simu haipokelewi. Mbona muda umeenda sana? Atakuwa yuko wapi huyu mtoto? Mungu wangu. Najua ndo mtafutaji wa hapa nyumbani. Lakini kama hivi muda unavyoenda jamani, anapatwa na nini?
Siku ya leo nimeenjoy sana. Sijawahi kuwa na mahusiano muda mrefu sasa. Ila leo umenifurahisha mno. Yaani nimeenjoy sana. Naona hata pesa niliyokupa ni ndogo. Nataka nikuongeze pesa nyingine.
Kweli?
Ndio.
Nitashukuru.
Lisa, kuna swali nataka nikuulize, lakini samahani kama nitakukwaza au nitakuboa au nitakufanya chochote kile ambacho kitakuwa tofauti katika maisha yako. Ni swali tu.
Usijali, niulize tu.
Hivi kwa nini binti mzuri kama wewe, mrembo, unafanya biashara kama hii? Kwa nini sio tu na mwanaume wako mmoja na ukaendelea kuenjoy maisha?
Mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana. Nimekuwa nikilelewa na mama yangu tu. Sijawahi kuiona wala kuisikia sauti ya baba yangu. Nimekuwa nikishuhudia mama yangu akipitishwa kwenye changamoto ngumu sana na jamii inayomzunguka kutokana na umaskini tuliokuwa nao. Nilitamani sana siku moja nije kumnyanyua mama yangu, lakini nilishindwa kwa sababu sikujua ni njia ipi ya kupita. Nilibaki kuwa kama shuhuda tu wa magumu anayoyapitia. Kadri nilivyozidi kukua, nikaja kukutana na rafiki yangu Suzi. Akaniambia naweza kutumia uzuri wangu kujikwamua kwenye huu umaskini nilionao. Uchumi wangu upo mwilini mwangu.
Hapo ndo nikaanza rasmi kuingia kwenye hii biashara. Sikuwa na namna. Sina muda mrefu sana tangu nianze, ni kama miezi 4 mpaka sasa. Lakini kidogo naona auheni ya maisha, kwa sababu baadhi ya mahitaji ya nyumbani naweza kuyamudu, kama chakula, kodi, maradhi na mavazi. At least nimeweza kumuondolea mamangu nusu ya aibu aliyokuwa anaipata. Hii ndo sababu ya mimi kufanya hii biashara. Lazima nifanye hivi ili mamangu ale na mimi nile. Lazima nifanye hivi. Sina elimu yoyote mimi, wala sina ndugu serikalini.
Du. Pole. Wasichana wengi wanapitia hizi changamoto. Wanakimbilia kwa kijua hili ndio kimbilio lao, lakini sivyo. Ila pole kwa kidonda ambacho nilichokutonesha.
Usijali.
Tutaangalia namna gani ya kusaidiana. Sawa. Sawa basi lala. Lala. Lisa.
Abe.
Weka namba yako tena hapa.
Ina maana ulikuwa serious na hili swala?
Kwa nini nikutanie?
Lakini mbona umenitumia pesa nyingi mno?
Unastahili zaidi ya pesa hizo. Natamani nikutumie pesa nyingi zaidi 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 na zaidi.
Asante sana. Imekuwa bahati sana kwangu kukutana na mtu kama wewe.
Asante pia. Unaweza kuondoka wote nikakupa lift.
Sawa, hamna shida.
Na vivi nitaisave namba yako ili siku nyingine nikitaka huduma yako nikupigie kwa wakati.
Wewe tu.
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani mwanangu.
Salama kwema?
Kwema tu, karibu.
Asante. Ulisema nije Jumatano. Jumatano ishafika, naomba langu mama.
Ni kweli mwanangu, lakini sasa kwa leo, yani leo sina kabisa. Najua kabisa unanidai. Naomba univumilie.
Bi mkubwa, bi mkubwa, unanijua vizuri. Na kuheshimu ni heshimu. Acha kucheza na biashara za watu. Sijui unanielewa. Yako na mwingine nashindwa kabisa kukopesha. Wabe nguo, mimi nataka hela yangu. Sihitaji maneno hapa, nimefuata hela kwa sababu wiki iliyopita ulisema nije leo Jumatano. Jumatano imefika na kuja kuchukua hela yangu unaanza kuniambia sijui nini na nini, mimi nashindwa kuelewa.
Sawa, sawa mwanangu, naomba unisikilize kwanza. Mimi ni mtu mzima, najua kabisa unanidai.
Utu uzima wako huko, utu uzima wako huko sio kwenye hela. Nitakupiga kichwa hicho tutakuona na wabaya hapa.
Sawa, najua unataka hela mwanangu. Mimi ni mtu mzima, nitakupa.
Vipi mama, kuna nini hapa? Mbona kama tuko gulioni?
Wabi mkubwa, Msaidie hela yangu, mimi nataka kuondoka. Sasa kujazia nzi hapa. Akili yangu naijua vizuri. Nimetumwa hela, sija kutumwa maneno hapa. Yaani mimi nitaweza nikaingia ndani nikachukua vijora vyako zote, takataka zako zote nikaenda kuuza. Sina maswala wa benki mimi na
Kaka samahani, kuwa mstaarabu kwenye nyumba za watu hata kama unatudai. Unamdai bei gani mamangu?
20,000.
Ah, shike lako. Na naomba siku nyingine usimkopeshe tena mamangu.
Mabibi mkubwa wako huyo. Apunguze njaa. Yeye ana tabia ya kukopa kopa, mimi sina tabia ya kumkopesha.
Yaani mwanangu umenitoa aibu. Yaani sijui ningeangalia wapi. Maana watu wote walikuwa wananisikiliza mimi tu.
Usijali mama, ndio maana mtoto wako niko hapa.
Alafu mwanangu, samahani lakini mama nakuuliza, hivi mwanangu unafanya kazi wapi? Maana naona kazi zako uweza kutoka usiku kurudi asubuhi, kutoka usiku kurudi asubuhi. Hebu niambie kwanza.
Lakini mama, hilo swala mbona limekuwa kama wimbo wa taifa humu ndani? Nishakwambia kuna sehemu nafanya kazi, ni sehemu salama na inanilipa vizuri tu.
Sawa, ni sehemu salama. Mimi ni mama yako, nataka nijue. Sio kwamba nakudadisi vipi, nataka nijue unafanyia kazi wapi. Ni sehemu salama kweli, si unarudi unapata hela zako, lakini kujua mzazi wako ni rahisi. Hebu niambie mwanangu.
Mama naye ni mdadisi. Kuna kikefu kimoja huwa naendaga kupika usiku kwa ajili ya madereva wanaoendesha malori usiku na wapikia chakula.
Kikefu. Sasa kikefu cha kupika na hizi nguo unazovaa wewe, utapikaje hivi unainama unafanya nini? Nguo nyingine ni vifupi. Mwanangu.
Hayo mambo ya kizamani mama. Sasa hivi mambo yameendelea, tunaenda kisasa zaidi. Pale wana sare zao, nikiingia nabadilisha hizi nguo navaa uniform zao. Nikimaliza kazi zangu naoga vizuri, narudi kwenye mavazi yangu, narudi nyumbani.
Lakini mwanangu mimi bado kabisa hainiingii kabisa akilini. Yaani leo nataka ukiondoka hapa, mimi na wewe moja kwa moja mpaka huko unakofanya kazi, nikapaone tu mwanangu unakofanya kazi.
Kwani mama wewe tatizo lako nini? Sinarudi salama kama hivi, tunakula, tunaishi vizuri. Mambo nikupeleke tena sehemu kama zile mama.
Lakini mimi mama yako lazima nipajue mwanangu. Eh?
Mama, hebu mimi naomba uniache nikale, mimi nimechoka sana na usingizi.
Mtoto vipi jamani? Inawezekana kweli anafanya kazi tu nzuri, lakini kwa nini wewe siku?
Kwa hiyo shoga yangu, hivi una akili kweli wewe? Eh? Kwa hiyo kila mwanamume utakuwa umeenda kukutana naye utakuwa unamalizia story yako ya maisha, si ndio? Wewe ni mshamba shoga yangu. Huo ni ulimbukeni, badilika.
Lakini Suzi, mbona anaonekana ni mstaarabu tu, hana noma kaka wa watu.
Haijalishi eti mstaarabu hana noma. Umeingia moyoni mwake. Kama alikuwa anakuektia na kuvuta vuta ujai kwenye mlaini. Wanaume sio kuwaamini, wanaume ni mbwa. Mimi ndio maana sicheki nao. Sio kuamini kabisa.
Sawa basi nimekuelewa, yaishi, maana hapo utaanza kunihubiria mpaka asubuhi. Vipi na wewe na yule mkaka wako?
Shoga, ishia hapo hapo. Alichonifanyia yule kaka sitamsahau.
Kimekukuta nini?
Sikanikimbia bwana. Kaona kashakula mzigo, kapita kushoto.
Acha utani Suzi.
We, usicheke. Nakwambia ukweli, kanikimbia yule baba. Jamani, sijaamini.
Lakini yule si ni mteja wako wa kila siku, mnaonekana mnafahamiana vizuri kabisa.
Mwenye pia anashangaa, yaani sio kawaida yake. Yaani katika swala la kulipia hela yule kaka, hana shida kabisa. Yaani hana tabu kabisa. Yaani si kipata na shetani gani?
Kwa hiyo umekopwa shoga yangu.
Wewe, nimekopa mwenzangu. Nimekopwa. Yaani sijaamini Suzi mimi. Yeah.
Pole, lakini huenda labda alikuwa na hela tu jana akawa anaogopa kukwambia. Alihofia utamnyima.
Asa kani kwamba mtu ana hela, si anaongea? Angeniambia mimi leo sina hela na kukopa. Sasa nataka mimi nimemaliza kila aina ya ufundi mama. Nimenyumbulika mtoto wa kike. Sasa unajua kuambulia zile mwenzangu. Kweli hata kama ni wewe ungejisikiaje lakini.
Hivi kwa nini kila ukitaka kula lazima uende kwenye ile kefu? Ama kuna kampenzi kako pale? Eh?
Hamna kaka. Pale kuna chakula kizuri sana. Hana uwezo yani.
Mimi mwenyewe nimeliona hilo. Nimeliona.
John. Ah, naomba tuongee kidogo. Juli, mapenzi yanazaliwa kokote pale. Haijalishi iwe kanisani, iwe baa, iwe msikitini.
Ni kweli unachokisema, lakini inategemea nayo mapenzi ni mapenzi ya aina gani.
Ah, unakumbuka wale mabinti siku zile unaleta pale baa?
Suzi na rafiki yake.
Ewa. Una kumbukumbu nzuri sana.
Ehe.
Sasa yule rafiki yake. Kusema kweli Juli, mimi nimetoka kumpenda sana yule binti.
Unajua ndugu yangu, wewe vile sio vitu vyako. Kwa hiyo umekutana navyo kwa mara ya kwanza umepagawa.
Eh?
Pole ndugu yangu, ni changamoto za kazi yetu hizo. Mimi mwenzangu Mungu kaniona kwa jicho la tatu. Asubuhi kwanza, acha asubuhi. Usiku kabla tujaanza chochote, kaambia baba nipe changu. Anaiana kaka hata akanipa. Asubuhi tumeamka, mama kaniongeza 100 nyingine.
We.
Kamuuliza sasa hivi unanipa nimefanyia kazi gani au unataka turudie raundi ya pili? Hamna, nimekupa tu, nimekupenda ni sidingo kibao. Nikasema asante Mungu mimi.
We.
Ningekuwa nakutana na watu kama wale 10 ndani ya mwaka mmoja, naacha hii kazi.
Hatari, umemzidi hadi mwalimu wako.
Hamna bahati tu imenidondokea. Kweli.
Dada upo moto. Upoi. Tuachane na hayo. Sasa hapa mpenzi wangu inabidi nikopeshe 20,000. Maana nimefulia sina hata senti 5, sina mbuni, niko mimi hapa kama nilivyo.
Wewe tena. Hata usijali, mimi hata sitokukopesha. Mimi 20,000 nakupa tu. Maana najua kesho na mimi naweza nikadondokea pua ukanisaidia.
We tajiri.
Tajiri wapi? Dhali la mentali tu hilo.
Ila mdogo wangu una mbinu dogo.
Na kushinda yeye. Ila akachukua namba yangu.
We.
Kaniambia muda wote akihitaji huduma atakuwa ananitafuta, sasa sijui kweli.
Kwa hiyo mwenzangu ushapata mteja permanent.
Sijui, sina uhakika, ngoja tuone.
Anipe hela kabla sijasahau.
Jamani.
Nipe. Sasa kwa nini?
Ay, mama.
Eh? Kakufanyia kitu gani kipya?
Juli anacheka. Mimi nakuapia kwa Mungu, nampenda kwa dhati kutoka moyoni mwangu. Sijui wewe utanisaidiaje katika hilo. Sielewi.
Sasa Jarufu, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hivi unawezaje kumpenda mwanamke katika mazingira yale kaka? Unajua unajitengenezea hatari ya maisha yako wewe mwenyewe. Unalijua hilo? Angalia, sawa. Hisia zisizidi akili. Ukitaka kuumia katika maisha yako, ruhusu hisia zitangulie, akili uziache nyuma. Achana nayo mambo. Sawa, mtu ondoke.
Juli, unachokisema wewe uko sawa kabisa. Sema nifahamu vizuri. Ila tatizo ni moyo. Moyo unashindwa kufanya kwa kitu. Yaani kadri masaa yanavyozidi kuongezeka, dakika zinapozidi kwenda mbele, mimi ndo nazidi kumpenda yule binti.
Na wengi walioumizwa kwenye mapenzi waliponzwa na mioyo yao. Sijui kama unalijua hilo.
Juli wangu.
Nikwambie kitu Jarufu. Wale ni wanawake ambao wameamua kutumia miili yao kutengeneza pesa. Hana nafasi ya kumpenda mtu kwenye moyo wake.
Na ndio maana leo anaweza kalala na huyu, kesho kalala na yule, kesho kutwa kalala na yule. Hao wote anaolala nao anakutana na mafundi, anakutana na wataalamu wa kila aina, lakini akili yake na mawazo yake yapo kwenye pesa. Usije ukajidanganya kwamba una kitu unaweza ukafanya kumbadilisha yule mwanamke. Ni sawasawa na kulazimisha kunguru awe njiwa kwa kumpaka rangi. Ni uongo. Ni uongo. Hisia za mapenzi hazijawahi kumwacha mtu salama. Kuwa makini. Tuondoke. Twende tuondoke.
Haya. Vipi mama? Mbona hai hai? Mtadanga jipya nini? Maana hatua gani?
Danga jipya wapi? Naenda kuonana na Jarufu.
Usiniambie. Ndio maana hatua gani? Au mshaanza kupendana nyie?
Umefika mbali dada.
Wewe usijisaulishe, tupo kazini mama.
Mimi nalielewa hilo bana na najua ninachokifanya. Amenipigia simu ameomba tuonane, amemiss kampani yangu. Alafu si unajua ananilipa vizuri. Kwa hiyo lazima nimchangamkie.
Haya bana, tuachane na hayo. Sasa hapa shoga yangu, kuna danga hapa nimelipata chat nalo mtandaoni. Limenitafuta, limeona mtandao, limenipenda mama. Sasa tupanga kukutana pale bondeni pale kwenye baa ya mzee Mpogoma. Kwa sababu niko naomba mbilo moja unisindikize shoga yangu.
Sasa mpaka mimi nikusindikize unaogopa nini? We pale si mwenyeji, kuna kujua pale.
We nawe changamsha ubongo basi. Tatizo sio kupajua pale baa. Tatizo huyo mtu anaenda kukutana naye. Kama nilivyokuambia, mtu mgeni mkutana naye mtandaoni. Kama ni muuaji ananitega.
Sasa hata kama ni muuaji, mimi nakusaidia nini shoga yangu?
We nawe Lisa bana. Mimi nachotaka kwako twende paka pale ukamuone. Ukamuone tu mjue, ili ujue ndugu yako nimeenda wapi. Hata nikija kupotea ujue kabisa hapa kuanzia. Au unaonaje?
Sawa, lakini si unajua mimi nimemweka mtu huko ananisubiria. Sio vizuri.
Jamani, kwani mimi nakwambia vunja appointment yako? Eh? Mimi nilichokuomba wewe uende pale ukanisindikize na hautumii hata dakika 5. Akifika tu ukishamuona pale, basi wewe safari, ruksa kuondoka. Lakini ninachokitaka mimi ujue ninapoelekea ndugu yako. Sasa hivi dunia imeharibika. Nikienda nikipotea kwako nisiporudi, unajua pa kuanza kunitafuta?
Nakujua wewe unasemaga hivyo hivyo. Haya, fanya ujiandae twende. Hapo utatumia masaa 10 mpaka umalize kujiandaa.
Umeanza kwa hiyo na kuforce.
Mama, jiandae twende. Umeshakuwa mdahalo tena. Kwa hiyo shoga yangu, tutaendelea kukaa hapa kama mapambo mpaka saa ngapi? Situagize basi hata kinywaji tuendelee kunywa wakati tunamsubiri huyo mtu wako.
We, wataka nzalilike? Danga lenyewe la mtandaoni. Sijui kama ni la ukweli au la uongo. Kama atakuja au hatakuja. Haya, nishaagiza kinywaji hajaja. Wataka niumbuke? Au wewe una hela kulipia tuagize?
Aka, tutoke huko mama. Sina hata mia hapa.
Asa kama una hela si ndio utulie? Au wataka niweke bondi simu yangu?
Lakini mimi nimeongea tu sio kwa ubaya. Umeona kama tumejianika, meza imepoa, imepwaya. Tunajicholesha bwana.
Haya ndio utulie sasa, tumsubiri aje tuagize. Hivyo vinywaji unavyotaka wewe.
Sawa mama.
Mr. D, tupo kwa hapa.
Habari zenu warembo.
Safi vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa jamani, umetuweka masaa karibia 3.
Ah, si unajua tuna mambo ya kazi.
Yaani karibu tuondoke.
Ah, wala msio mna shaka.
Haya tuagizie vinywaji maana makoshi yote yametukauka.
Ah, yani mtakunywa mpaka mtaoga leo.
Mambo si ndo hayo sasa.
Hebu nakuomba mara moja. Nakuomba mara moja. Suzi. Lakini samahani. Unajua nimemwelewa sana na rafiki yako.
We mzee, usinichezee. Kwa mmoja kunipotezea hapa muda, si ndio? Unijui vizuri nitakuitia nzi sasa hivi hapa.
Tusifikie basi huko. Unajua mimi na wewe tunafanya biashara. Si unajua nilikuahidi 100,000. Sasa wewe nakupa 200,000. Niachie rafiki yako nikalale naye.
Kwa hiyo hiyo 200,000 ndo nikagane na yule, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Hiyo 200,000 ni ya kwako wewe peke yako. Yeye nimemwandalia 300,000.
Kweli?
Sasa mimi ni wa kusema uongo?
Kama ni hivyo sawa, ngoja nikaongee naye.
Okay, basi poa.
Wewe, mbona poza poza?
Mimi nataka niondoke bwana, naona msije zinapulizwa.
Bahati imekudondokea mama. Lile sponsor la kutaka wewe na wala sio mimi.
Aku shoga yangu, si unajua mimi na appointment na mtu. Naomba niache niondoke.
Appointment kitu gani mama? Changamkia fursa wewe. Tuko mjini tunafanya biashara. Wewe vipi wewe?
Sawa, lakini wewe si mwanaume wako wewe. Iweje nitake mimi?
Aka, yule sio mwanaume wangu. Sisi hapa tunafanya biashara. Tumekutana mtandaoni. Lakini kaja hapa kwa kumaindi wewe na wala sio mimi. Mimi tulipanga atanipa 100,000. Lakini kapanda dau kasema atanipa laki hizo mbili. Ili tu nimwache kalale na wewe.
Ai, kwenye hiyo 200,000 tuagawana shilingi ngapi?
Aka, hiyo 200,000 ya kwangu peke yangu, wewe una dau lako. Kasema atakupa laki hizi tatu ili ukalale naye. Sasa utachagua mwenyewe. Uende kwenye appointment yako au kalale na kile kizee kupe 300,000. Tena ikiwezekana mwambie akupe lako kabisa ili mimi nitangulie naye wapi nyumbani. Kesho asubuhi ukija utaikuta geto, maana hapa mjini mama tusije tukachezewa mchezo.
Ila kweli hii ndio kulala maskini kuamka tajiri. Ngoja nikalale tu na kibabu shoga yangu.
Changamkia fursa mama. Aya, nenda.
Kodi ya pango nimelipa, dogo shule mepeleka, so ni lani kuteseka ni shafaba.
Kumbe ulinijaza mazima kwa mapenzi yako, kataka uniue. Pesa ulichoto kupima, ukanifanya danga mifuko kamue. Ujue baby sofa, ila baby sofa, ujue baby sofa, ila baby sofa.
Maisha yenyewe yako wapi? Usawa wa manati dele kuku zege, umenifanya samaki, machozi ndani ya maji, shubiri kwa siagi, umechimbia kaburi kwa kifo cha mfamaji. Mimi nasema no, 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 mapenzi yamefika kikomo. Mimi nasema no, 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 nenda. Mimi nasema no, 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 mapenzi yamefika kikomo. Mimi nasema no, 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 no,
nenda. Ila baby nenda.
We mtoto mtamu sana. Unajua kuukonga moyo wangu. Yaani umenivunja vunja yani viungo vyote.
Hamna, mbona kawaida tu.
Yaani wewe unawazidi hata watu wazima. Asante sana.
Nashukuru. Mi naomba niende basi.
Hapana. Shika.
Si umeshanipa hela jana usiku kule baa? Au hii turudie tena au sijaelewa?
Hapana. Hiyo ni fadhila ya ulichonifanyia. Na mara nyingi wenzako hawaulizagi, wanapokeaga tu na kuweka kwenye pochi zao.
Ah, kumbe. Asante.
Leo pia naomba tena tuonane tena jioni.
Hamna shida.
Hamna shida.
Imeisha.